Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba wale wanawali 10 walikuwa watano werevu na watano wajinga. Bwana asifiwe. Na hivi ndivyo ufalme wa Mungu utakavyofanana. Praise God. Maana wakati bwana harusi alipokaribia kuja, wale wanawali watano wajinga taa zao zilikuwa zimezima. Praise the name of the Lord. Na wale werevu taa zao zilikuwa zinawaka. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba wakati bwana harusi alikuja, wakaambiwa wajiandae waende wakamlaki bwana harusi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na ndiposa wale wanawali wajinga wakaanza kuomba mafuta ya taa zao, maana zimezima. Praise the name of the Lord. Ndio nakwambia siku ya leo, bwana harusi yuko tayari kuja. Bwana harusi yuko karibu kukaribia. Chunga taa yako isikuwe na mafuta. Usio uzima taa yako, maana anapokuja utaachwa gizani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Huyu ni Bwana Yesu anapokuja anasema jiandaeni, maana ninakuja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu yuko karibu kuja na atakuja na zawadi ya kila mmoja ambaye amejiandaa kuingia katika mji wa mbinguni. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sio kila mmoja aingie katika kanisa ataingia katika mji wa mbinguni, upende usipende. Hallelujah. Usione mkiwa wengi kanisani useme nyote mtaingia katika ufalme wa mbinguni. Nani alikudanganya? Hata Yesu alisema sio yeyote amwitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, lakini ni yeyote anayefanya kadri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. So nataka kuambia siku ya leo, mji wa mbinguni uko na gharama mingi sana. Kama unataka kuona ufalme wa Mungu lazima ugharamike. Hallelujah. Nikodemo aliamka usiku wa manane akaenda mpaka kwa Yesu na akamuuliza, nitafanya nini ili niingie katika mji wa mbinguni? Lakini Yesu akamwambia, hakika lazima mtu azaliwe mara ya pili ili aingie katika mji wa mbinguni. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord.